Karibu tena katika podi ya Yusuf Juma na kama kawa toto dudu mtoto kiume yani.
Tell the voice hapa hivi. Ah, freshi.
Yeah?
Ukoaje?
Tulia bana, wiki nakuona inajikokota kokota hivi.
Thursday inakupelekaje? TBT nini vitu vitu?
TBT bana, nakumbuka kwetu naanza kulia tu yani kama ni kurudi nyumbani. Ndio ocha.
Naona watu hapa breakups zinaendelea vizuri ama nini?
Ati breakups. Kuna wakati breakups zinaendelea vizuri kweli Mutala.
Si unajua Kenya watu wanaochini nini movie za Nigeria sana.
Eh.
So mtu akifanyikiwa kitu kidogo hivi,
Eh, eh, eh. Eh.
unajua kila mtu anafikiri ati sasa ukiteseka saizi lazima utafaulu baadaye, unaweza teseka.
Utafaulu baadaye. Kumbe uteseka zaidi from one deep end to another. Wakati mambo mazuri hata ukumbuke kuna Mwenyezi Mungu. Wakati masaibu bocha amekwambia it's over ama ABCD ama culture amekwambia it's over. Sasa ndio uko Mungu yupo.
I was born strong.
I'm not alone in this.
Yeah.
Kumbe ni weaknesses zako na ujinga wako alafu.
You know, sometimes somebody can take your weaknesses, kumbe ndio their strength.
Katika podi ya leo tunazungumzia kuhusu jinsi watu wanavyotumia vibaya baadhi ya breakups, kwamba wakati mnapotengana na mtu katika mahusiano basi inakuwa ni kama uadui mkubwa sana. Mwenzako mmeachana kwa sababu ya tofauti zenu kwa njia moja, lakini sasa wewe unataka kuzifanya ni kama ndo mateso makubwa sana, ni kama wewe umesulubiwa kama freedom fighters wale walikuwa wanapigania uhuru wa nchi yetu.
Beef sasa iwe yenyewe.
Jamaa umetengeza pseudo accounts, unafuatilia mambo, hutaki kujua chini chini tu wataka kujua anaendeleaje, lakini hutaki kuona ni kama yuko ajue uko concerned na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo.
Yeah. Yaani cha msingi sasa inakuwaga mtu atake ajue kama atake kuwa na mwenzake kama amefaulu.
Oh, hutaki kuona inakuuma sana.
Akifaulu inamuuma.
Ndio inafanya unakwenda
Si haimuumi. Inamuuma.
what?
Si kuuma, inamuuma.
It is very deep.
Darling.
Ukisikia unaona kidogo hivyo wakimbia katika uhusiano mwingine, ufunge harusi ndio mwenzako aone you've moved on. Kumbe my friend you've never moved on. Yale makovu yako yote unaingiza katika uhusiano unaofuata.
Yaani mtu anataka kujifunza makosa yapo, labda ajue kitu gani ambacho atabadilisha ama tuongeza ama kitu gani hivyo. Yaani akimbia kwingine, kumbe ana transfer tu makovu na madhila mengine.
Madhila yale na nini. In short, podi ya leo tunazungumza kuhusu how should you handle a breakup. Yeah, kwamba tunakubali na ni kitu ambacho kinafaa kikubalike kwamba kuna wakati mwingine ndoa ama mahusiano ama relationship ni kama tu siasa.
Yeah.
Kuna wakati fulani interest zenu zilikuwa zina converge. Nafika wakati maoni yenu kila mtu amepevuka kitofauti, basi it's no longer tenable ama tofauti zenu haziwezi kusuluhishwa, kila mtu ashike njia yake. Pawepo na ustaarabu wa kila mtu kushika njia yake, lakini mudumishe urafiki na ule ustaarabu wa kuweza kujua vipi buda uko fiti for all time sake unatazama bwana Mtala.
Yeah.
Lakini jamaa, break up zetu za hapa nyumbani hapa Afrika, bifu zinakuwa ni za kweli bana. Bifu zinakuwa paka zinaongeza huko. Sasa jamaa, kuna mutual friends walikuwa unajua nyinyi ndio na item na nini. Mki break up jamaa ati wewe kwa sababu unazungumza na fulani, you are not my friend because sasa tuliachana naye basi wewe pia.
Watu hawajajua kwamba adui wako kama ni rafiki yangu, adui wako si lazima kuwa adui wangu.
Bana. Lakini katika mahusiano bifu zinakuja.
Lakini mbona hata kwanza hata si tumuongea naye directly. Mbona aliongea na nini?
Na fulani.
Aliongea na nini shangazi wake na alijua tuli break up? Si ni shangazi wewe ng'ombe?
Inakuwa kazi. So leo katika hii podi pia tunakupa tu baadhi ya busara ambazo unafaa uzitoke nazo katika uhusiano mmoja ambao umekatika ama mafunzo unaotokana hapo kwenda kuboresha uhusiano wa pili. Hufai kuwa na machungu bwana Mutala, kwa sababu unapobeba machungu huwezi kuwa ama kuacha fursa ya kukaribisha mapya. Bana, umebeba baggage nyingi ya ex wako mpaka inakuzuia kuingia katika uhusiano mwingine kama mtu tofauti, because pana uwezekano iwapo ni machungu yanakusukuma ndio fuel ya wewe kuingia katika uhusiano mwingine, basi tena utakuwa na exes wengi sana, because yote ambayo yamekufanya umetoka katika uhusiano wa kwanza ndio yatakufanya wa pili uishe na watatu na vitu kama hivyo.
Huwezi piga hatua nyingine. Kwa sababu watu wanafaa kujifunza kwamba kama ni ya kale, wafaa kujua mavi ya kale hayanuki.
Bana, yamekauka tayari. Jua limekausha, yamepitia yote hivyo.
Yamekauka, so kula vingine labda utaacha vibichi.
Kula vitamu. Rafiki yangu mmoja ameniambia jinsi alivyoachana na mpenzi wake, akabana kumbe ametengeza akaunti nyingine na jina tofauti pale kwenye mitandao ya kijamii. So bana anamfuatilia vitu vyote tu, anamwangalia. Sasa siku moja amekutana na dada yake, sasa fulani si alipata kazi sijui wapi. Si anaishi wapi? Ashanga, na fulani mliachana naye miaka 5 iliyopita. Mbona amejua yote anakufanyikia katika? Kumbe mtoto wa kike ana akaunti ya kifeki hivi.
Pseudo account.
Anafuatilia vitu vyote, picha unazoweka, juzi mmekuwa na mkutano sijui wa nini, amejua mambo yote hayo. Huyo ameshikilia mambo ya kale ya uhusiano wenu uliokwisha, hawezi kupiga hatua nyingine nzuri katika uhusiano unaofuata, Bwana Mutala.
Jamani.
Yes, sasa ni lessons watu, kwa sababu bana watu tumekula chumvi, tumepitia mengi, so
Utajipiraha.
kupatia vitu kama hivyo.
Fatuma nilimwacha lakini mbona anaendelea huyu mtoto?
Utaki afanikiwe.
Unajua, mimi najua alienda Pemba akapewa majini.
Ngapi unataka kusema hivyo tena?
Mbona mimi siendelee, anaendelea tangu tuachane.
Inakuwa kazi. Kama mimi nakumbuka wakati nilikuwa kijana barobaro, sasa ndo na grow, nikawa katika uhusiano na msichana mwingine, alafu ikafika wakati ya uhusiano ukaisha, akanambia hutawahi kupata mwingine kama mimi. Sasa ni kwa sababu wajua mimi si mtu wa kushikilia grudges na nini, lakini nilitaka ujumbe umfikie kwamba nilipata aliye bora zaidi yake. Sasa lakini sasa vitu kama hivyo ukaona kika grudge sikio la hofu za ati you'll never get someone like me. Okay.
Unataka kula.
Yaani wewe sasa umekuwa Mwenyezi Mungu, unaweza kupredict kabisa maisha yangu yatakuwa namna gani na vitu kama ndio
Wajue sasa unakula minofu.
bana sasa naombea bana, hapana, tofauti zilizoibuka hazifai kuwa zimechemka mpaka zimefika zinaanza kudetermine tunavyo react kuhusu kupredict future ya wenzetu. Mtakia mwenzako kila la heri, mwambie basi kama mimi sikukupenda ulivyotaka ama mambo yetu yaliendaenda hivi, basi mimi kwa sababu nakupenda zaidi hata nje ya uhusiano, na kuombea upate mtu anayekupenda zaidi yangu. Mtoto mwache aende zake, alafu basi.
Waafrika huyo tu siku nitaenda tu, nitaenda Kitui, nikirudi atakuwa hapa. Si mimi nakwambia, utaniambia mimi sinajua nahitaji shilingi ngapi? 750.
Kwa Kitui. Ni muhimu pia kujua wakati panapotokea kwamba mmetengana katika break-up, eh? Na it's never easy for someone to break up, especially mahusiano. Wakati mwingine tunajua watu mmewekeza muda wote, hakuna kitu ambacho kinaweza kufidiwa kama time capital katika mahusiano, Bwana Mutala. Unaweza kurecover chochote, hata rasilimali ambazo umetumia katika uhusiano, lakini kitu ambacho huwezi kurejesha ni muda uliotumia. Huwezi kabisa. Hata nasikia jamaa na wakati mwingine wanaume sisi pia tunafanya makosa. Uhusiano ni mbaya, hata wanawake wanafanya makosa. You are in a bad relationship, unaona tayari kuna vitu ambavyo huvipendi, red flags zimetoka kote, lakini mtoto kwa sababu sijui mambo ya imani za kidini unajiambia hapana, we are hoping for the better or the best, ama unaomba Mungu, tuna imani na nini, lakini it's not working out. So mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wewe bado umemvumilia ati mambo yataboreka. Hayataboreka. Hayataboreka. So wakati ule ambapo you are holding on to something that is not working, Bwana Mutala, you are actually wasting your time. And chances are you are wasting the other person's time. Ukitaraji mambo yatakuwa mazuri because mnafaa kuketi chini mkasema basi mbivu na mbichi ndio hii. Mimi huu ndio mstari wangu mwekundu. Niko tayari kufika hapa, wewe njoo hapa tukutanie hapa. Lakini kama mwenzako ameshika msimamo, inakuwa kazi. Inakuwa kazi kabisa. Run your relationship. Mnataka because wajua katika uhusiano pia mnajipatia timelines. Sasa mtoto wa kike bana, mtoto amepiga kisomo vizuri tu. So akamwambia bana, wewe umepiga kisomo sasa keti, tafuta kazi, piga kazi. Lakini mtoto bana hapana. Hiyo sio azma yake wakati huo. Hapana, mimi sitaki kazi bana, stress nini.
Anataka kazi ya kupumzika.
Mbona tena bana? Ati mimi nianze kujishughulisha hivi na wazazi wangu wapo hai na Akasema basi hapa kuna kazi hapa. Hapa kuna kazi.
Yeye afanye kazi ya kupumzika hivyo.
Akanikumbusha, you remember that time ulikuwa unanichekesha katika podi fulani. Ati babu ya babu yangu alikuwa na mashine ya kusa. You remember that? Akana vitu vya wazazi wako ndio utaanza kupigia kelele mpaka lini?
Mimi hata nilale tu sitaikufa maskini. Unaenda nyumbani mzee aliuza yote.
Aliwacha hivyo kavu.
Acha kavu, unajua. Lakini si mbaya. Tu huyo mzee kuna vile hakukuwa sawa. Watu walitake advantage
So katika podi hii tunakwambia katika mahusiano wakati anapofika tamati ama mme break up, how do you move on? Kwanza Bwana Mutala, ni jichukulie muda wako upumzike kwanza. Toka katika uwanja, toka katika game ya kufanya dating kwanza. Jitafakari, ujijue kwanza, useme ni yapi ambayo nimejifunza kutoka uhusiano uliotamatika ambayo yananitayarisha na kuniingiza katika uhusiano mpya unaokuja. Na wakati una break up kumbuka kwamba Kuna mtu bora ambaye atakufaa zaidi, ama wewe ni mtu bora kwa mtu mwingine huko nje.
Mm. Mm. Mm.
That should be the attitude.
Mm. Mhm.
Lakini tatizo ni kwamba kuna wakati fulani mtu akibreak up anasema basi ndio inakuwa mwisho, jembe limevunjika, basi hakuna ukulima, mwiko umekatika, hakuna kupika sima.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa hayo makovu kwamba that was the end, hiyo finality inaingia katika fikra za watu wengine, na unapata mtu katika uhusiano mwingine hakuna unaofanyika vizuri, kwa sababu ako na ile mentality kwamba uhusiano wangu na fulani ndio ulikuwa uhusiano wa kudumu, kwa sababu ulivunjika, basi hapasitokea mtu mwingine ambaye
Mm. Mm. Na haezi amini mtu mwingine, anaona kwamba ni kama kila unajua watu wengi wanakuwa na ile fear kwamba watavunjwa moyo ama vitawezekana.
kufikisha na nini. Moyo wacha uvunjike. Moyo Mungu aliutengeza wa kupiga damu. Wewe moyo kwani moyo umekuwa tena damu la kuendesha, unalia ati utavunjwa moyo jamani, na vitu kama hivyo bana. Pia bana, bwana Mutala, break up inakuwa ni mafunzo ya kubadilisha maazimio yako katika mahusiano.
Mhm. Mhm. Mm.
Wakati fulani watu wanajiingiza katika uhusiano kwa sababu ya kitu fulani ama cha pili. Uhusiano wako unajiingiza, what is the end game?
Mm.
Ni uhusiano unataka kula ngono tu vizuri, mtoto wa kiume upakuliwe, ama ulikuwa tu na loneliness unasema nataka kuwa, ama ni taadhima tu, mimi nataka kutembea na toto hivyo aone nimekuja na toto zuri hivi yani.
Mhm. Eh. Mm. Ule mtoto alikuwa anakaa peremende bwana, ukimwangalia ngozi ni kama umekata paipai ndani.
Sasa mazima yako ni yapi? Ama ni uhusiano ambao unataka udumu alafu baadaye utamatikie katika ndoa. So wakati mwingine uhusiano wako unapokwisha, jiulize what was the end game of this relationship?
Mm. Mm.
Dhamira yake ama mimi kujiingiza katika uhusiano ilikuwa gani?
Mhm. Ilikuwa kwa sababu gani?
Ndio wakati unaingia katika uhusiano wa pili, basi unajua wataka nini na wataka vipi.
Mm. Mm.
Ya?
Mm.
Alafu tunaanza hivi bwana Mutala.
Mm.
Hivi ndo tunamalizia kwamba uhusiano kukatika inakuanga fursa ya mtu kujijua yeye ni nani.
Mm. Mhm. Mm. Unaanza kujifahamu.
Kuna mtu uhusiano ukikwisha bwana Mutala, msipokuwa hapo karibu jamaa zake, basi mnatayarisha mazishi bana.
Mm. Mm.
Ameniacha mtu.
Mimi roho kuizia, unajua nilikuwa nimempa yote, siwezi jaribu tena, afadhali nijinyonge tu, ani yaishe yaishe.
Alafu wakati mwingine bwana Mutala, watu wanafanya makosa. Mtu anasema nimeona mashauri ambayo watu wanapatiwa huku mitandaoni ati never give you 100%, ati usipende mtu.
Mm. Mm.
My friend, wakati unapopatia mtu nusu, kwani unafikiria yeye ni mjinga hajui hujampatia yote?
Mm. Mm.
Patiana, ukipenda mtu mpende kabisa bwana Mutala, ndo wakati yeye anakudisappoint, it's not on you now.
Mm. Unajua ulipenda.
Wewe ulipenda.
Ah.
Mzigo uwe kwake. Na wacha nikwambie, wakati unapopenda mtu 100% alafu anakuja anatibua tibua, uhusiano unakwisha.
Mm.
Hayo makovu usifikirie ati wewe hizo urudia wewe.
Mm.
Yeye ndio huo mzigo ubaki nao.
Mhm.
Sikudanganye.
Mm. Kwa sababu unajua
Ufika wakati mtu anaanza kufikiria na lakini fulani bana, bana, lakini kusema ukweli tu, wajua wakati mwingine wakati tunaambia rafiki zetu ati we demonize the other party wakati hawapo.
lakini huyo jamaa mm. Mm. Mm.
Sasa tunawaambia mambo mabaya tu, lakini ukweli sisi hujiambia tukiwa peke yetu.
Mm.
Kimoyo moyo, kwanza tuseme kwa nguvu, kimoyo moyo.
Eh.
Ndani ya moyo tunajua vizuri kabisa.
Ukikuwa na mbogi group eh? Ah, mi aende bwana. Mimi huyu hata nilimkataa kabisa. Ikifika jioni.
Ikifika jioni, wakati una peke yako, una upeke wako, ukikaranga vitunguu vyako vinakuchoma macho, unaanza
Okay. Mm. Akikweli nakuanga na allergy ni machozi tu yalitoka.
lakini mwenyewe unajua lakini fulani bana ndio nilimpoteza, lakini Mutala
Lakini nilipoteza bwana. Mimi nadhani kuna kamba niliruka asubuhi.
nilikutana na paka mweusi. Kumbuka kwamba podi hizi ambazo zinafaa kukusaidia kuboreka katika maisha yako zinapatikana kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na katika Facebook, na pia katika
Mtaalam Kosia The Voice katika Facebook, Mtaalam Kosia The Voice pale Instagram, anaitwa Mtala pale Twitter na Mtaalam Kosia The Voice pale YouTube. Naitwa Mtala The Voice.
tunajitayarisha kila siku kuhakikisha kwamba hizi podi siku moja zinakuwa za video, na vile vile tutakuwa tunawaalika wageni. Hizi experiences na vitu tunavyozungumzia mtakuwa mnaviona hivi ana kwa ana, kuna cha kusikia tu na nini, sivyo bana?
Mm. Eh.
Na unaweza kuzipata pia katika chapa na maandishi kwenye tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.